Shalom, shalom watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Dr. Fanuel Shekihiyo, ni mwangalizi mkuu au askofu mkuu wa Kanisa la Pentekoste Tanzania. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote, Wakristo wote, yaani mwili wa Kristo, kwamba tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2025 kuanzia saa 8 mchana tutakuwa na maombi ya pamoja. Yaani maombi haya si kwa ajili ya dhehebu moja, lakini maombi ya makanisa yote na huduma zote. Maombi ambayo yameandaliwa na maaskofu, yameandaliwa na wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii kwa pamoja. Tumeona umuhimu wa sisi wote kukutana kwa ajili ya kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na pia kuiombea nchi yetu kwamba amani tuliyo nayo iendelee kudumu katika taifa letu. Neno la Mungu linatuelekeza kufanya maombi na maombezi. Sawasawa na Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Tumeona umuhimu wa kanisa kujua nafasi yake katika taifa. Sisi Mungu ametuweka kuwa mabalozi wake, wawakilishi wake. Kunawakaribisha watu wote siku ya tarehe 28 mwezi wa pili 2025 kuanzia saa 8 mchana. Tafadhali panga kuhudhuria maombi hayo. Kwa habari ya usafiri, yako mabasi ambayo yataanzia kwenye makanisa kama yalivyoombwa, lakini kuna utaratibu kwamba kuna mabasi yatatoka katika wilaya zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kuna mabasi yatatokea Kigamboni na matangazo yatakuwa yanaeleza na vituo vya kusimama, lakini kuna mabasi ambayo yatatokea pia maeneo ya Chamazi na Maji Matitu na maeneo mengine Mbagala, lakini pia kuna mabasi ambayo yatatokea Kimara na mengine yatatokea maeneo ya Bunju kuelekea Leaders Club. Kwa kila watu mahali walipo wasikilize matangazo na saa ambayo mabasi hayo yatakuwa yanachukua washirika wetu kuwapeleka katika eneo la mkutano au eneo tunalofanyia maombi Leaders Club. Na kwa pamoja tutamsifu Mungu, tutamwimbia Mungu, tutamshangilia Mungu, tutamshukuru Mungu na tutafanya maombi na maombezi kwa ajili ya nchi yetu. Mungu akubariki. Karibu sana katika maombi haya ambayo yameandaliwa na makanisa yote na huduma zote. Mungu akubariki.